Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu, mtu wa Mungu. Unaongea na rafiki yako hapa, mwalimu wa neno la Mungu, Engineer Nanyaro Christian. Ninakusalimia kutokea mandhari ya Arusha. Niko Arusha, naendelea kumtumikia Mungu. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya 11 ya mwezi huu mwingine ambao Mungu ametupa, mwezi wa pili wa mwaka huu mpya kabisa 2024. Ni neema ya Mungu na ni neema ya kipekee sana Mungu kuendelea kutupa uhai. Ninatamani nikushirikishe jambo moja asubuhi ya leo, mtumishi wa Mungu, kwamba katika kila jambo unalolifanya mtegemee Mungu peke yake. Kuna wakati unaweza ukawa na maono, ukawa na kitu kipya ambacho unatamani kukifanya, na watu wakawa na wakati mgumu sana kukusapoti, watu wakawa na wakati mgumu sana kuelewa kile unachokifanya. Mtumishi wa Mungu, mimi nataka nikwambia kwamba simamia kile ambacho moyo wako unaamini, na uwe tu na uhakika kwamba hiyo concept unayoisimamia inatokana na Mungu aliye hai. Kwa sababu unapokuwa na mawazo mapya ama unapokuwa na jambo lipya katika maisha unayotamani kulifanya, shetani anatumia ka loophole hako hako kuingiza ajenda yake ndani yake. Lakini Mungu anapokupa nafasi ambayo unaweza ukasimama, ukaweza kujua kwamba hapa ni Mungu anasema nami, na ukaprove hilo jambo mbele za Mungu kwamba je, Mungu, ajenda unaonipa imetoka kwako? Na Mungu akakuhakikishia kwamba hili ni jambo linalotokea kwake, basi hata kama kote ulipo, pote unaposimama, popote unapotenda, popote unapoendelea kuwepo, hata kama hawakuelewi, sikiliza mtumishi wa Bwana, usirudi nyuma, kwa sababu yuko mmoja aliyekupa hilo wazo, yuko mmoja aliyekupa hiyo nafasi ya kuweza kusimamia kila ambacho unakiamini. Hivyo endelea kumwamini aliye hai na endelea kusimamia kila ambacho Mungu amekupa kukisimamia. Sikiliza nikwambie, kuna wakati fulani Mungu anaweza kukupitisha mahali ukafikiria kwamba basi hapa ninapopitia ndipo ambako ni mwisho wa maisha yangu. Maana kila mtu unayemshirikisha jambo ambalo unalo na yale maono ulionayo, wote wanakupinga kwa sababu wanafikiri kwamba jambo hilo limetokana na wewe, na kwa sababu wao wapo kwenye upande mwingine, wana ajenda zao nyingine, wana mawazo yao mengine, wana imani yao na misimamo yao tofauti kabisa na ile ambayo unayo. Wana kila sababu ya kukupinga. Ni swala tu la msimamo, ni swala la position, ni swala la jinsi ambavyo mtu ana perspective jambo fulani, kwa sababu kwa namna hiyo ndiyo ambayo ina determine mtu huyo akusapoti ama asikusapoti. Sasa sikia nikwambie kitu, mtumishi wa Mungu, kama inapotokea una ajenda ya kimungu na watu wakatamani kuivuruga, uwe na uhakika wanaweza wakainua jambo lolote linalokupinga, wanaweza wakainua jambo lolote ambalo linaenda kinyume na kila ambacho unataka kukifanya. Nataka nikushauri asubuhi ya leo, njia pekee ambayo unaweza ukaishi kile ambacho Mungu amekupa ndani yako ni kuweza kumaintain, ni kuweza kucontrol ule msukumo, ile hasira, ile mihemko ya moyo wako. Why nasema hivyo? Kwa sababu unaweza wakati fulani mtu akakuoppose na unajua kabisa huyu anachokisema hichi anachonipinga mimi niko sahihi. Kwa hiyo ile hasira ya kibinadamu inaibuka ndani yako, unatamani kupambana huyo mtu kibinadamu. Why? Kwa sababu anachokupinga na unachokiangalia unaona kabisa you are very right, lakini wanakupinga. Na inawezekana wao ndio wenye mamlaka, inawezekana wao ndio wenye platform ya hapo ambako wanatumika. Sikiliza nikwambie, hata kama watapinga kwa namna gani, uwe na uwezo wa kucontrol na kumanage zile hisia zako. Usiweze kutoa hasira wakajua kwamba huyu tumeshaweza kumcontrol kwa sababu tumeshamkwaza. Watakuhamisha kwenye ajenda. Shetani, sikiliza nikwambie, shetani ana tabia ya kuleta kaajenda kake kadogo ili akutoe moja kwa moja kwenye ile ajenda ya kimungu ambayo Mungu amekupa. Narudia, shetani anaibua viajenda. Kwenye engineering kuna kitu tunakitaga byproducts. Byproducts ni kitu kinachotoka kabla ya kupata product halisi, kabla ya kupata product uliokuwa unahitaji. Kwa mfano, ukitamani ukiwa unapika ugali, lakini katikati ya kupika ugali ukaamua utoe kwanza uji umpe mtoto maana ana njaa. Lengo lako lilikuwa ni ugali, lakini umetoa uji kwanza uwape watu. Hiyo tunaita byproduct. Sasa sikia, Mungu anapokupa kitu cha kufanya atakuinulia mtu wa kusimama pamoja nawe. Sikiliza nikwambie, mtumishi wa Mungu, sintasahau mwaka jana, mwaka 2023 nilipitia kwenye jambo fulani ambalo sikutarajia. Mpaka leo nikilikumbuka nashikwa na hasira ya kibinadamu, kwa sababu si kwa habari ya jambo nililopitia, ni kwa habari ya watu walioibua, walionipitisha.
Unamwangalia, mbona huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai? Mbona huyu mtu kama ameokoka? Mbona anafanya haya? Sikiza nikwambie, shetani anatumia watu. Shetani hatumii mawe. Shetani hatumii vitu vya ajabu. Shetani akitumia vitu ambavyo wewe unaona kabisa kwamba hichi ni nyoka, hii ni shida, hili ni tatizo. Sikiza nikwambie, una uwezo wa kupambana naye, lakini ile shetani aweze kukupata kwa namna ambavyo anatamani akupate, yeye anaweza akaleta mtu ambaye you are so much trusting. Nasema hivi, shetani analeta kitu ambacho anaibua mtu, anakupinga kwa kupitia mtu ambaye unamwamini sana, na matokeo yake ni kwamba katika chembechembe za imani yako 100% kwa huyo mtu utakuwa na imani kwamba anachokuambia ama jinsi anavyokupinga yuko sahihi, na unaweza ukaumia vibaya sana, ukafikia wakati ambako moyo wako unasononeka hata ukaamua kumwacha Mungu. Why? Kwa sababu Mungu amekuacha kwa namna gani? Kwa sababu shetani ametumia watu wale uliokuwa unawaamini kwa kiwango gani? Man of God, sikiliza nikwambie kitu asubuhi ya leo, man of God. Katikati ya imani ulionayo juu ya mtu, acha hapo chembe chembe 5% mpaka 10% za kutokumwamini. Nataka nirudie. Una mtu unayemwamini katika maisha kwa 100%. Man of God, usimpe 100%. Mpe wasiwasi wa 5% mpaka 10%, kwamba mtu huyu kwa imani ulionayo kwake ni 90% tu. Zile 5% mpaka 10 zipeleke mbele za Mungu, ya kwamba Mungu, mtu huyu namwamini kwa 90%, lakini hizi 10% simwamini nazo. Mungu, naomba unioneshe moyo wa huyu mtu. Man of God, sikiza nikwambie, yeye Mungu hata kuacha uangamie, hata kubali uanguke, hata kubali upotee. Atakuonesha kwamba mtu huyu katika asilimia hizi unazomwamini, asilimia hizi ama mambo haya atakupinga nayo. Sikiliza nikwambie, Yesu angali akijua kabisa kwamba yuko na wanafunzi wake, baba yake alimwambia, katika hawa ulionao mmojawapo atakupinga. Kwa hiyo swala lilipokuja kuibuka, swala la Yuda kumsaliti halikuwa jambo jipya kwake. Ndio maana katika namna alivyolihandle alikuwa anajua tayari kwamba jambo hili litatokea. Kwa hiyo akalihandle kwa mfumo fulani ambao hakuwa na pressure. Hujanielewa? Hujanielewa, man of God. Mungu anapokupa taarifa ya jambo fulani, hilo jambo litakapotokea katika maisha, hautakuwa na pressure ya kulisolve. Mungu atakuwa tayari amesha kuonesha kwamba katika mambo haya kuna jambo fulani linakuja kutokea baadaye. Kwa hiyo katika dalili hizi tulia, relax. Kwa hiyo namna pekee ambavyo itakuja kutokea ni kwamba yatatokea mambo magumu, baadaye utasema, ah, hivi nilipitaje? Hivi yule mtu alipitaje pale? Mbona kama tulimwekea sumu? Mbona kama tulimwekea mtego? Mbona kama tulifikiri angekufa kiroho? Mbona kama tulifikiri kwamba ndo biashara zake zingekufa? Mbona kama tulifikiri kwamba ndo asingeweza tena kuchangamana na jamii? Yeye Mungu anakupitisha mahali ambako ukichomoka hapo kila mtu anashangaa, na hapo ndipo atakapojua kwamba Mungu wako naye mwabudu ni Mungu aliye hai, wala si Mungu wa kuishi naye kwa wasiwasi, wala si Mungu wa kufikiri kwamba yeye analala, kuna wakati analala, kuna wakati anaamka. Your God is alive all the time. Man of God, sikiliza. Neema ya Mungu, nakuombea neema ya Mungu katika siku ya leo, siku ya 11 ya mwezi huu wa pili. Neema ya Mungu iwe pamoja nawe, neema ya Mungu ikufunike, neema ya Mungu endelee kuwa pamoja nawe. Sikiliza, unapotembea katika mahali popote, tanguliza neema ya Mungu mbele yako. Biblia inasema kwamba nitatuma utiisho wangu mbele yako, nao utaua kila namna ya wasiwasi, hofu na mashaka. Kwa hiyo wakati ambako unapita katika jambo fulani, mtumishi wa Mungu, Mungu atakuwa ameshatanguliza tayari utiisho wake wa utukufu wake. Kwa hiyo utapita nyuma ukija kama mtoto wa mfalme. Sikiza nikwambie, mtumishi wa Mungu, siku ya leo nakuombea baraka za Mungu ziambatane pamoja nawe. Fanya jambo unalolifanya, unaloliamini, ambalo Mungu amekupa ajenda hilo kwa nguvu zako zote, na huku ukijua kwamba utukufu wote unamrudia Mungu aliye hai. Wala usihangaike, wala usisumbuliwe na makelele ya watu ambao wanakupinga, ya adui. Sikiza nikwambie, unapokuwa kwenye level fulani ndiko ambako makelele yanakuwa mengi, lakini ukiinuka ukaenda kwenye level ya juu zaidi, uwe na uhakika ni ndege pekee wenye uwezo wa kumaintain ile shida ya hali ya hewa Ya oksijeni huko juu ndio wanaoweza wakakufikia tai, lakini hapa chini wengine wote, ndege wengine wote wanaishia kwenye level za kawaida. Sikiliza, panda kwenye viwango ambavyo watu wakitaka kukufikia, kukupigia kelele hawafiki, hawana ngazi ya kufika hapo. Man of God, nakuombea neema ya Mungu pamoja nawe. Ni mimi mwalimu wako Engineer Nanyaro Christian. Neema ya Mungu endelee kukufunika, tuko pamoja. Naendelea kukuombea baraka za Mungu za pamoja nawe katika mwaka 2024. Umtumikie Mungu kwa viwango vingine vya juu zaidi. Asante na Mungu wa mbinguni akubariki tena. Tutakutana tena wakati ujao. Asante sana.